Ni Rose Museo ameomba viongozi wa kaunti hiyo kuacha kujihusisha na siasa za mwaka 2022 na kutilia mkazo siasa za maendeleo. Museo amesema kuwa kuna mengi yanayofaa kutiliwa maanani katika kaunti hiyo ikiwemo elimu. Mwanahabari wetu Kate Silale amevalia njuga taarifa hii.
Joto za kisiasa zazidi kupanda kaunti ya Makueni huku viongozi wakizidi kutofautiana. Mwakilishi wa wanawake katika kaunti hiyo Rose Museo akiwa kiongozi wa hivi punde kuwasihi viongozi wa kaunti ya Makueni kususia katika kujihusisha na siasa za mwaka wa 2022 na kutilia maanani maendeleo ya kaunti hiyo.
Mimi ningesema hivi ya kwamba kama viongozi tungepunguza siasa, tupunguze siasa na kuangalia kwamba hii ni njaa inaingia Ukambani, tuweze kuwapatia Wakamba chakula, tutafute mahali chakula itatoka tuwapatie, tusingoje wakati wananchi wanaanza kufa alafu ndio tunasema kuna njaa Ukambani.
Tukisalia katika kaunti hiyo, aliyekuwa mwakilishi wadi eneo la Wote amepinga muungano wa magavana wa kaunti tatu Ukambani. Kiongozi huyo amewaomba magavana hao watatu kufanya kazi katika kaunti waliochaguliwa na kuacha muungano huo.
Hizo vitisho anazo, sisi hatutavumilia. Sisi pia ni wanasiasa kama yeye, na tulikuwa tumechaguliwa na watu kama yeye, na nafikiri kwa sababu anaelewa muda wake unaendelea na kuyoyoma, ajipange, ajue kwamba sisi tuko nyumbani, kwa sababu aliincite watu ya kupiga kura. Wakati hii unakuja, awache kusema ati sijui wataongeza kikatiba waendelee.
Katibu mkuu wa chama cha Wiper amemweleza gavana wa kaunti hiyo Kivutha Kibwana kuondoka katika chama hiyo kwa amani, kwani hakuna aliyemlazimu kujiunga nayo. Haya yanajiri takriban wiki 2 baada ya gavana wa Makueni Kivutha Kibwana kutishia kutoka chama cha Wiper na kumlaumu kiongozi wa chama hiyo Kalonzo Musyoka kwa kutumia viongozi wengine kumpiga vita kisiasa. Kate Silale, KUTV.